Meydka afar qof oo ka mid ahaa lix qof oo uu ku dumay deegaanka Kisauni ee magaaladani Mombasa god ay ka qodayeen ciidda dhismaha ayaa lasoo helay habeennimadii xalay ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo horkacayay barasaabka Mombasa, dowladda ismaamul goboleedka Mombasa oo horkacayay barasaabka Mombasa Cabdisamad Shariif Naasir ayaa waxa ay gaareen halka lagu magacaabo Bakaasha oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Kisauni, halkaasi oo ka mid ah goobaha ciidda dhismaha laga qodo. Barasaabka Mombasa ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga murugeysan yahay dhacdada galinkii dambe ee shalay halkaasi ka dhacday, islamarkaana waxa uu amar ku bixiyey in gebi ahaanba la xiro halkaasi.
Njia peke yake ni kuhakikisha kwa lori zozote zisiweze ku access maeneo haya, sababu hata ukaweza kuweka ban utaweka maaskari wangapi? Tayari leo asubuhi, haya mambo yamefanyika saa 8 leo asubuhi, kumekuwa na kikao na wenyeji kuwaelezea ya kuwa hizi timbo ni hatari leo asubuhi. Lakini kuna watu ambao kwamba wenye kuwafanya binadamu wapate na matajiri ambao kwamba wao wanaona ya kuwa kurisk maisha ya watu, kwa sababu timbo za huku itakuwa ni rahisi kuliko kwenda kuchukua mchanga katika maeneo mengine. Hivi sasa hivi barabara na kuna ujenzi mwingi unaendelea katika Mombasa, ndio sababu ya kuwa kuna demand ya vifusi na mchanga huu wote, lakini hakuna njia nyingine. Ni afadhali wale wenye kujenga walipe zaidi timbo ambazo zitumike ambazo kwamba zinajulikana wazi hazina hatari kwa binadamu. So the direction that I'm giving, Department of Transport is here, Department of Land wako njiani, Inspectorate wako hapa. We have the police and team from NEMA as well is here, and we have agreed wataanza sasa hivi kuweka vizingiti, hakuna lori kuingia katika maeneo haya. Watoto wadogo hawa ambao kwamba wanatumika kuweza kufanya kazi hizi. Hii yote ni tamaa ya matajiri. We will deal na wale matajiri. Nayafanya haya kwa sababu nawapenda. Pale nimepita pale, mama mmoja ananiambia kwa mtoto wake pia karibu alikuwa kwa aanguki. Na kweli ni maisha. Lakini kuna timbo zile zenye kufaa na timbo ambayo kwamba haifai. Hakuna mambo ambayo kwamba tutaulizana hati mambo ya nini. Na narejelea tena, nayafanya haya kwa sababu nawapenda. Kama siwapendi ni rahisi mimi kutoa amri sasa hivi kusema ya kuwa tufunge macho. Lakini kitu ambacho kwamba kimepimwa kisayansi ya kuwa hapa ni hatari, mushaelezewa. Hata mbele ya Mungu nyinyi pia watoto wenu kesho watakuja kuwauliza. Na tutazungumza na area MCA wa hapa, tuangalie baadhi ya vijana wa hapa tuwachukue kikazi.
Afartan qof ee uu ku dumay godkaasi ciidda ay ku qodayeen ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray John Mungai, Xasan Katana, Jafeth Hare iyo qofka afraad oo ilaa haatan magaciisa la xaqiijin. Laba qof oo kale ayaa weli waxaa la raadinayaa raqdooda nolol iyo geeri kadib markii la xaqiijiyey inay goob aad u hooseysa ay ciiddu ay ku xirtay. Dan Manyala, wasiirka wadooyinka, gaadiidka iyo dhismaha, ayaa isagoona halkaasi ka hadlay waxa uu ku adkeeyey dadka deegaanka inay hirgeliyaan amarka barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa ee ah in gebi ahaanba goobtaasi la xiray, islamarkaana aysan ogolaan doonin dadka deegaankaasi iyo weliba sidoo kale dadka ciidda ka qodan jira halkaasi inay galaan.
Langu mimi ni kusisitiza kuwa tuta enforce directive ya Mheshimiwa Governor ambayo imefunga hizi timbo mara moja. Zilikuwa zimeshafungwa, lakini sasa ametoa tena hiyo order. Sisi tuta enforce, tutahakikisha yeyote atakayevunja hiyo onyo ama directive atachukuliwa hatua za kisheria. La tatu ni kuwaomba wananchi ni kuwa tuwe waangalifu. Sehemu hizi ni sehemu ambazo wakati wa mvua zinakuwa na changamoto nyingi. Weather yenyewe bado haiko stable kwa sasa. So tafadhali tusaidianeni to avoid kuchimba aidha ni saruji ama vyoo ama visima kwa sasa. Na ukichimba tafadhali uwe uko na vibali kutoka kwa serikali ya kaunti.
Maxamed Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kisauni, magaalada Mombasa.